Sababu ya yule Riggy G, sijui Riggy G nani, hasira yake kubwa ni kwa nini jamii ndogo, jamii zilizotengwa kama Wasomali wameshikilia vyombo vya usalama. Mulipokuwa nyinyi muna marginalize watu, mulipokuwa munawakatalia kazi, mulipokuwa munawadhulumu wengi, sisi tukaingia katika idara za usalama. Nyinyi leo ni maprofesa katika ma university na ma vice chancellor, mbona sisi hatulalamiki? Wacheni sisi tuongoze majeshi, tuongoze NIS, tuongoze intelligence na zingine zote. Sisi hii ni Kenya moja, na sisi tunataka kuleta usalama kwa kila mtu. Na yeye amesema kwamba yeye ako na idadi. Inshallah tukiunganisha kaunti zetu za Pwani, tukiunganisha kaunti zetu za Northern Kenya, tushikanishe kura zetu, tushirikanishe maazimio yetu, sisi mwanzo tutahakikisha William Ruto amerudi 2027 bila tashwishi, bila pingamizi. Yule watermelon nilimsikia juzi aliposikia jamii za pembeni, corner tribes, jamii ziko katika mipaka, zimeambiwa zinaweza kujiandikisha katika vitambulisho na wajiandikishe kura. Watermelon akatuita sisi aliens. Wewe watermelon, nje ni mwekundu, ndani mwekundu, nje kijani. Twakwambia Msomali ako na haki ile ile kama wale watu wewe unawakilisha. Msomali aende ajiandikishe katika ID, Msomali ajiandikishe kura. Kila Mkenya ako na fursa sawa sawa katika kuongoza taifa la Kenya na katika kulinda maslahi ya watu wake na jamii yake. Kwa hivyo nimesikia mengi ya maendeleo yameongelewa leo. Kiongozi wetu wa UDA William Samoei Ruto amejitolea, alitwita kikao akasema anataka kushikanisha Kenya, akatuambia sisi kama taifa lazima tusimame kama kitu kimoja. Hata vile vile akatuambia Raila Odinga lazima tujumuike kwa pamoja, awe mwenyekiti wa AUC, African Union Commission. Leo kisembuse kimoja kiseneta ambaye alipitishwa kwa nguvu na mabega ya Raila Odinga, leo anakuja hapa anatukana watu ambao wanashirikiana kujenga Kenya moja. Lakini hiyo ndio shida ya kuwa kwa upinzani kwa muda mrefu. Wakati unapewa fursa ya kuleta maendeleo, hawa wengine hawana network. Ukiondelea Onyonka, ukiondelea Sifuna, fursa ya kukashifu na kufanya maendeleo hawana network. Wenzao kina Joho, wenzao kina Wandayi, wenzao kina Mbadi, wenzao kina Oparanya wako ndani ya serikali na wanasema serikali inafanya kazi, wanasema bei ya chakula imeshuka, dola imeimarika na tuko na MSMEs na mambo mengi. Wewe endelea kupiga mayowe. Sisi tutatafuta ushirikiano na watu wa ODM, tutatafuta ile tumetafuta ushirikiano na watu wa ANC. Na mimi nawasihi watu wale ambao wanasema wako chama cha kijiji, tafadhalini shikamanani na sisi tuingie ndani ya chama cha UDA. Sisi mkija katika UDA kama mlivyokuja, mimi na Aaron Cheruiyot na kina Mungatana na Faisal na huyu ndugu yetu Abdisirat, sisi pia tutasongea tuwapatie nafasi, tutaminyana huko ndani, tutashindaniana ndani na sote tutatosha ndani ya.